Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Ufafanuzi kuhusiana na tukio la waandishi wawili wa habari wa Global TV na Triple A Radio mkoani Arusha. Ndugu wanahabari, tarehe 24 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 4 asubuhi katika maeneo ya Sakina, halmashauri ya jiji la Arusha, askari wa jeshi la akiba yaani mgambo waliwakamata Esther Jackson mwenye miaka 38 na Isaya Molele mwenye miaka 20, wote wakazi wa Ngaramtoni, wakiwa na bangi misokoto 1755 na kuwafikisha katika kituo kidogo cha polisi kilichopo eneo la Sakina. Baada ya tukio hili, baadhi ya watu waliweza kuwasiliana na waandishi wa habari kuhusiana na tukio la kukamatwa kwa watuhumiwa hao, ambapo walifika eneo la tukio na kuanza kufanya mahojiano na baadhi ya watu ambao walishuhudia tukio hilo. Wakati waandishi hao wakiendelea kuwahoji watu katika eneo la Raskazone, askari mgambo hao walipita katika eneo hilo. Inadaiwa waandishi waliwasimamisha kwa lengo la kuwahoji. Kitendo cha kutaka kuhojiwa na kupigwa picha kiliibua mzozo kati ya waandishi hao wa habari na hao askari wa mgambo. Waliendelea kuvutana kuanzia eneo la Raskazone hadi eneo la Sakina kilipo kituo kidogo cha polisi na kusababisha vurugu katika eneo hilo. Askari polisi waliokuwa zamu katika kituo hicho waliomba msaada kutoka kituo kikuu yani Central. Na kutokana na idadi ya watu kuanza kuongezeka katika kituo hicho, mkuu wa kituo cha polisi kati alifika na kuwachukua waandishi hao wa habari pamoja na mgambo kwa ajili ya mahojiano, ambapo waliojiwa na kuachiwa baada ya kufanya mahojiano. Baada ya kupata maelezo ya watu mbalimbali walioshuhudia kuanzia chanzo cha mzozo huo, jalada litapelekwa kwa mwendesha mashtaka wa serikali kwa maamuzi ya kisheria. Mwisho, jeshi la polisi mkoani hapa litaendelea kuhakikisha wananchi wakiwepo waandishi wa habari wanaendelea kufanya shughuli zao katika mazingira ya amani, utulivu na usalama kwa kufuata sheria, taratibu na kanuni za nchi. Asanteni.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.